Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Mzee Kilinge, mambo vipi?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana, mambo vipi?
Safi bomba lakini.
Fresh familia.
Asa Mungu mwema.
Naona upo.
Mimi nipo.
Lete habari.
Bwana, habari yetu ya leo ni kwamba jana tumeshuhudia mchezo. Mchezo ambao ulifanyika ni wa kimakosa. Na kwa kweli ukiangalia kwamba Tanzania tumepata nafasi nyingi za kuamua mechi, lakini hatukufanya vile inavyohitajika kufanyika na matokeo yake tukaadhibiwa. Wewe swala hili unalizungumziaje mzee wa Kilinge?
Kwanza nipumue. Maana unajua kuna kitu unaweza ukategemea alafu kuna kitu kinachokuja ikikaa tofauti.
Ndio.
Kwa maana hiyo mimi ninachotaka kusema kuhusu mchezo wa jana, sawa? Ninachotaka kusema kuhusu mchezo wa jana, kwanza umeumiza moyo watu wengi, Watanzania wengi hatukutarajia kwamba tunaweza ikatokea yale yaliyotokea, lakini watu wa football tunaweza tukaelewa kilichotokea.
Ndio. Ndio.
Lakini Tanzania kama Tanzania tumevunja rekodi kwa kufika pointi kama zile na kufuzu kwa mara ya kwanza kuingia kwenye robo finali mashindano ya Chani.
Ndio.
Unaona bwana, toka tumeanza tulikuwa na vikosi mbalimbali. Watu wanaweza wakasema hiki ni kikosi bora kwa sababu ya kuingia robo finali. Umeelewa? Lakini ni kweli ni kikosi bora?
Ndio.
Sijui naelewa vizuri.
Je, ni kikosi bora?
Ni kweli ni kikosi bora kuliko vikosi vilivyopita?
Ndio.
Sijui naelewa vizuri.
Nakupata vizuri mzee.
Hapa kuna fumbo lililojificha. Umeelewa? Unajua ifike wakati hii timu ya Tanzania Taifa Stars ijue nini inachokitaka.
Ndio.
Umeelewa? Ijue nini nataka kwa wakati gani na tupo kwa kipindi kipi. Kwa sababu mchezo umeshakuwa ni kitu kama endelevu vile ninavyoona mimi. Kwa sababu gani? Ndio maana nakwambia hivyo. Hapa naona hapa tuna AFCON hapa. Umeelewa? Tuna AFCON, tunakuja tunaenda kucheza wapi? Morocco.
Ndio.
Tuna nini hapa? Kombe la dunia kufuzu. Sijui unaelewa vizuri eh? Tuna maandalizi ya AFCON sisi wenyewe mwaka 2027. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake nataka kusema hiyo ni nini? Hatuna hamasa, hatupangi mikakati mpaka jambo limefika.
Ndio.
Yaani linapofika jambo tayari ndio unakuta inajifanya Tanzania tuna mikakati kweli kweli na hamasa ya kutosheleza, yani kuahidi magari, kuahidi fedha, kuahidi kila kitu, yani kwa kipindi hiko.
Ya kutosheleza.
Na wakati tayari chungu kiko wapi? Kipo jikoni. Ina maana unga unasubiriwa, unga ufanyeje? Uweke. Maana yake wewe ndio unajifanya wewe ndio mtaalamu kila kitu wa kuelezea, kwa sababu ugali umeuona. Ndio Tanzania hii. Hapa tumetolewa. Hautasikia hapa. Ikishaisha hii hapa patabaki hapa ndio imeisha.
Maisha hapo imeishia.
Yaani hapa Taifa Stars ndio imeisha. Ilivyoisha jana ndio usikizi inazungumziwa tena. Hakuna mikakati mingine yoyote ambayo inaendelea. Mikakati itakuja kuibuka baada ya Taifa Stars. Ukisikia wamefuzu tu basi hamasa inaanza. Sasa huu mchezo hatujui tunachokitaka kitu gani katika taifa letu. Taifa ambalo limejaliwa vipaji, taifa ambalo limejaliwa watu talent ya mpira, taifa ambalo yani lina watu wanayejua mpira, ila uendelevu wa kuendeleza hawa watu na kuwatunza na kujua nini tukifanya.
Ndio.
Sijui na vizuri. Ili taifa limekuwa la hovyo katika maandalizi ya mpira ya timu ya taifa. Hatutengenezi chochote kile. Tunakuja yani wanajitengeneza wenyewe, alafu baadaye tunajifanya kama sisi ndo tunawapenda sana.
Ndio.
Serikali ipo, TFF ipo, vilabu ipo, kila kitu kipo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu gani ndio maana nakwambia hivyo? Ukienda nchi za wenzetu utakuta anakuambia mtoto huyu katoka akademi fulani. Umeelewa? Kijana huyu kakulia akademi fulani, kaenda kulelewa akademi fulani, katoka pale kaenda kucheza mpira sehemu fulani. Utasikia hilo jambo. Sijui umeelewa vizuri?
Ndio.
Peter. Kwa maana hiyo hapa Tanzania hausikii lile. Utasikia huyu alicheza ndondo, alikuwa bodaboda, huyu alikuwa sijui anajenga, huyu sijui alikuwa. Sasa hiki kitu hatukitengenezi, ile wanajitengeneza wenyewe vijana, alafu baadaye pale sisi tunakuja kulaumu. Kwa kila mtu tunakuja kumlaumu, mchezaji huyu mbovu, mchezaji huyu hafai, mchezaji huyu ovyo, sijui huyu nani, huyu nani, umeelewa? Hatuna maandalizi yaliyokuwepo fasaha, kwa sababu TFF inahusika kwa kuwachekea vilabu.
Ndio.
Unaelewa vizuri? TFF inahusika kwa kuwachekea vilabu. Wanaongopa, wana academy, wana under 20, wana under 17, hawana matunzo. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Yaani TFF ndio wanaohusika namba moja kuwachekea vilabu. Kwa sababu kama wao wameweka sheria, kanuni na taratibu, lazima kila klabu lazima iwe na under 20. Umeelewa vizuri? Wao wachunguze under 20 wanawatunzia wapi?
Ndio.
Wana kituo cha kuwalelea? Au tunaongopa tu? Yaani bado hatujaweka mifumo. Under 20 wanalelewa. Nchi wenzetu under 20, under 17, umeelewa vizuri? Wanalelewa. Kwa sababu gani? Wanawekea shule, wanasoma. Muda wa masomo wanaenda kusoma, wakitoka pale wanasomea mpira. Wakitoka pale muda fulani wanaenda uwanjani. Makazi sehemu ya unaposikia kulelewa, sio leo achukuliwe huyo aenda akakae mwenyewe kula anajua mwenyewe kila jambo anajua mwenyewe, sijui unaelewa vizuri. Hiyo hakuna kwa Tanzania hapa, lazima mtoto atakuwa atashika matatu matatu. Hata hawa Azam wanaosifia wana academy. Hawana academy bado.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri. Niambie academy ya Azam wanaweka wapi? Wapi waliko watunza? Kila mtu anatoka nyumbani kwake tu. Wapi waliko watunza? Tunao hapa tunawaona, yani bado TFF wana safari ndefu ya kufanya ulo mbaya, kuwafanyia vilabu. Waanze michakato kuwa na vituo maalumu ambavyo vya under 20 na 17 mpaka watoto wadogo miaka 8, miaka 10, miaka 13, miaka 14 mpaka kufika hapo mpaka miaka 20, miaka sababu wakishirikiana TFF pamoja na serikali jambo wakalisimamia, taifa hili litakuwa na wachezaji katika Afrika mzima hii, haijawahi kutokea.
Kwa nini umewalaumu TFF sana katika kuwachekea vilabu na kwa nini usiwalaumu kwa kutokuanzisha michuano ya utafutaji wa vipaji kama TFF wenyewe tofauti na vilabu?
TFF, nisikilize vizuri nikwambie. Hata tunaposikia kuna chama cha soka ndio wanakuwa na akademi yao. Sawa? Lakini vilabu vinakuwa na akademi yao. Ninapolaumu TFF kwa sababu wao ndo wasimamizi. Wao ndo wasimamizi wa soka Tanzania hii. Sawa? Wao ndo wasimamizi na wao ndo baba na wao ndo mama. Serikali ndo babu wenyewe wa kuleta mpango kazi. Je, serikali yetu inaleta mpango kazi gani katika kukuza vipaji vya Tanzania? Je, serikali wamejipanga vipi? Tunaenda kucheza AFCON ndio hao hao tunaenda kuwategemea mwaka 2027. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Je, ikipita mwaka 2027 tuna mikakati gani? Unajua mchezo wenzetu wanapanga kwamba kikosi hiki cha mpito. Unajua hapa tunavyoingia mkenge Tanzania hapa, hatuelewi kikosi cha kwanza cha mpito kipi na kipi. Wenzetu wanapanga kikosi hiki cha mpito kwamba kitatumika ndani ya mwaka hii